Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika usiku wa leo Alhamisi kuamkia kesho siku ya Ijumaa, insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie matendo yetu yote tuliyofanya kwa muda wa wiki nzima, basi Allah ayapokee kwa upendo, ayapokee kwa huruma, na pia Allah ayapokee kwa salama na amani. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya na atusamee madhambi yetu, kwa sababu sisi wanadamu ni wakosa, hakuna mkamilifu isipokuwa alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ndugu yangu Muislam ambaye unafuatilia darasa hizi katika YouTube channel yangu, inshallah leo nitakufundisha salatul haja. Hii nenda kaiswali nyumbani kwako, nenda kaiswali we na familia yako, nenda kaiswali peke yako, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia salatul haja hii utaweza kufunguliwa riziki zako, biashara zako zitaenda, matatizo yako yote yatatatuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia salatul haja hii. Inshallah salatul haja hii inaswaliwa wakati wa saa 8 au saa 9 usiku. Yaani unalala kisha unaamka saa 8 au saa 9 usiku unaiswali hii salatul haja. Utaiswali vipi salatul haja hii? Ukiamka mwenyewe ukishatia udhu wako, ukishaandaa msala wako kwa ajili ya kuswali, unasimama katika msala wako, utanuia nawaitu usalli salatul haja arba'ati raka lillahi ta'ala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Watu wengi sana wamezoea salatul haja ile ya rakaa mbili. Zipo aina nyingi za salatul haja, lakini nitakufundisha hii nzuri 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 na ni mujarabu kwa sababu ni ndefu kidogo, lakini pia Allah anapenda hudumu katika ibada, hususan zile ibada ndefu. Kwa salatul haja hii ina rakaa 4, lakini ina attahiyatu moja. Utaiswali vipi? Utanuia nawaitu usalli salatul haja arba'ati rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Swala yako ukishafunga hapa, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, yaani suratul Fatiha na suratul Ikhlas mara 10. Kisha una rukuu, una sujudu, unakuja raka ya pili. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na suratul Ikhlas mara 20. Kisha una rukuu, una sujudu, hukai attahiyatu. Ukitoka kwenye sida ile unakuja moja kwa moja raka ya tatu. Hii raka ya pili hukai tahiyatu. Kwa raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na Ikhlas mara 10. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na Ikhlas mara 20. Hukai attahiyatu. Ukitoka katika sida unakuja juu moja kwa moja raka ya tatu. Sawa? Ukifika raka ya tatu utasoma alhamdu mara moja, yani suratul Fatiha na suratul Ikhlas mara 30 katika raka ya tatu. Kisha raka ya nne utasoma alhamdu mara moja na suratul Ikhlas mara 40. Kwa raka nne zote Ikhlasi 40. Kila raka moja utasoma Ikhlasi mara 10, raka ya pili Ikhlas mara 20, raka ya tatu Ikhlas mara 30, na raka ya nne utasoma Ikhlas mara 40. Ukimaliza hapo, mwisho utakaa tahiyatu, kisha utasoma tahiyatu ndogo na kubwa, utatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, ndugu yangu Muislamu, unafanya nini? Ukishatoa salamu pale, unakaa kitako mwenyewe, unasoma Suratul Ikhlas mara 50. Hii ni baada ya kutoa salamu. Utasoma Ikhlas 50. Ukimaliza kusoma Ikhlas mara 50, utaleta istighfar, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi mara 50 pia. Ukimaliza kuleta istighfar mara 50, wa salla ala nabi sallallahu alayhi wasallam, utamswalia Bwana Mtume 50 mara 50.
Ukimaliza kumsalia Mtume Bwana Mtume mara 50, utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 50. Kwa mambo manne haya utayafanya baada ya kutoa salamu salatul haja yako hii. Ukitoa salamu utasema ikhlasi mara 50, kisha utaleta istighfari mara 50, kisha utamswalia Mtume Muhammadi mara 50, kisha utasoma la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 50. Thumma ba'da dhalika wayasalu Allahu hajatahu. Ukimaliza hapo, Mtume anasema utaomba shida zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwelekee Allah usiku huo. Baada ya kufanya hivyo, baada ya kuswali salatul haja hiyo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala shida zako, matatizo yako Allah kuondoshee, kwa sababu usiku Mtume anasema yanzilu rabbuna ila samai dunya, Mola wetu anateremka katika wingu wa dunia inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku. Kwa Allah akiteremka, manake rehma zake Allah zinateremka katika huu wingu wa dunia. Kwa wakati huo rehma za Allah zinateremka, Allah anawaambia malaika, ni nani aliyeamka usiku huu ananiomba msamaha nimsamehe madhambi yake? Ni nani aliyeamka usiku huu anaomba shida zake zitatuliwe nimtatulie shida zake? Sisi tunalala tunakoroma, hali ya kuwa Allah anatunadi katika usiku huo wa saa 8 au saa 9 usiku. Inshallah khairi, nenda kafanya hivi, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako, hizo njaa zitakuondokea, biashara zako zitaenda, mambo yako yatakwenda. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki wewe sehemu ambayo hutoitarajia. Kafanya hivyo inshallah mwanzo mwisho, ili upate fadhila kama hizo. Lakini pia ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata darasa mbalimbali kama hizi, basi nione kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Inshallah tutakuunga kwenye grupu na utapata faida kubwa kupitia darasa hizi ambazo zinaendeshwa hapa katika chaneli yetu pendwa ya YouTube. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.